Kwa sababu mimi naweka mkataba na wananchi. Mimi nimeweka mkataba na wananchi wa Kenya, wamenipatia kandarasi na wanataka kujua ile kazi waliniambia nifanye nimefikisha wapi. Mambo ya stima hapa Narok ndio nimekuja. Kesho tunaanzisha mradi mkubwa, kwa sababu kuna wananchi wengi stima haijafika makwao, haijafika kwa manyata yao. Kuna sehemu nyingi bado iko giza. Ni kweli ama si kweli? Kesho serikali ya Kenya tumewapatia pesa bilioni 2.5 kuunganisha manyumba na manyata 15,000 mpya kwa mambo ya stima, ndio tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Ama namna gani bana? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tunashirikiana watu wa Narok. Mwisho, mimi nimesema ya kwamba kuna mambo mengi, mambo ya universal health coverage, nilisema ya kwamba tutaondoa ubaguzi katika mambo ya delivery ya mambo ya matibabu. Hatutaki matibabu iwe starehe ya wale watu wako na uwezo ama wako na mali ama wako na kazi. Tunataka matibabu iwe haki ya kila Mkenya. It must be universal. Na ndio sababu hiyo tumeweka program ya SHA. Kufikia leo Wakenya milioni 22 wamejisajili kwa mpango wa SHA. Mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mwananchi tena atauza mali yake ama shamba yake kwa gharama ya hospitali, kwa sababu sasa tutakuwa na bima ambayo itahakikisha kila mwananchi ako ndani. Wenye uwezo watalipa kulingana na uwezo wao, wale hawana uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mwananchi awe na bima ya afya. Tuondoe umaskini unayoletwa na watu kuuza mali yao kwa sababu ya kulipa madeni ya hospitali. Tunaelewana watu wa Narok jameni? Tuko pamoja? Vile vile mmesikia hapa tuko na ICT hub, kwa sababu mliniambia nipange ajira ya vijana wetu. Kwa affordable housing tuko na ajira ya vijana. Kujenga soko kama hii tuko na ajira ya vijana. Mambo ya ICT hubs Kenya mzima tumekubaliana na hao wabunge tayari, ICT hubs 300 imekuwa tayari. Malengo yetu ni kufikisha 1400 ndio vijana wetu waweze kupata ajira, na vile vile ile labor mobility ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wanaweza kufanya kazi mahali popote. Unaweza kufanya kazi Ntulele, unaweza kufanya kazi Narok, unaweza kufanya kazi Nairobi, Mombasa, Marekani, Ulaya, kila mahali, kwa sababu we want to facilitate every young person who has talent to work anywhere in the Republic of Kenya and anywhere in the world. Kwa hivyo hiyo mpango mlinipatia mimi natekeleza. Na mimi najua tuko na mtihani 2027, si ndio? Siko mtihani pale? Ama hao watu wengine wanamangamanga hapa katikati, sijui watahesabu kitu gani. Na uweze kuhesabu chuki, uweze kuhesabu ukabila, uweze kuhesabu migawanyiko, ati uligawanya watu mara ngapi. Wananchi hawa wanataka rekodi ya maendeleo. Wanataka barabara ngapi ilijengwa, stima iliwekwa watu ngapi, soko ilijengwa ngapi, affordable housing ilipatikana ngapi, vijana walipata ajira kiasi gani. Si ndio hiyo mtaweka mtihani siku hiyo? Mkinipima hivi mnaona mimi ni mtu ya kuanguka mtihani. Sijui kama tunaelewana watu wa Narok. Tumekubaliana? Vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya barabara. Barabara ni ya muhimu, inaturahisishia uchukuzi, inasaidia wakulima watoe mazao yao shambani. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumetoa milioni 700 ya kwanza kwa barabara za Narok, turudishe wale makontrakta wote walikuwa wamesambaratika kwa sababu uchumi ilikuwa imeenda chini, hatukukuwa na pesa ya kutosha. Sasa nimeng'ang'ana na uchumi kwa miaka 2.5, sasa uchumi ya Kenya imeinuka. Ile dola ilikuwa imefika 167, sasa imekuja 130, 129 hapo. Ile inflation ilikuwa 9%, sasa imekuja 3% hapo. Mambo hiyo ingine yote tumenyorosha. Mulisikia wiki iliyopita Benki la Kitaifa ya IMF wameorodhesha Kenya na wamesema Kenya imetoka kama uchumi mkubwa kwa bara la Afrika kutoka namba 8 mpaka sasa tuko namba 6. Tumeovertake Angola, tumeovertake Ethiopia in just 2 years kwa sababu ya ile mpango sisi tumefanya tukiungana na wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Narok, Saa hizi hakuna siasa, saa hii ni kazi, si ndio? Si saa hizi ni kazi? Tutengeneze soko, tuunde barabara, tuunganishe stima, tusomeshe watoto, tujenge airport, tuunganishe stima. Si saa hii ni saa ya kazi? Si siasa ni baadaye? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? So tuendelee na maendeleo. Na ndio sababu mimi nilisema ili maendeleo ya Kenya itembee kwa kasi, lazima tuunganishe wananchi wa Kenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu na kutengana ni udhaifu. Na ndio nimetengeneza serikali ya broad based, ile ya mapana na marefu. Nimeongea na ndugu yangu Raila Odinga, tukakubaliana tukwamishe ukabila, tukwamishe chuki, tuondoe migawanyiko, Kenya iungane ili tuweze kuendesha taifa letu kwa njia inayofaa kwa manufaa ya wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Narok, mimi nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane? Nilete Wakenya wote pamoja kwa serikali moja, ndio tusukume maendeleo, tumalize ukabila na tumalize chuki na tumalize migawanyiko. Maendeleo iendelee isiendelee? Wale wanasema maendeleo iendelee, nione kanyeni watu wa Narok. Bas, mimi nimekubaliana na nyinyi 100%, mia fil mia. Wacha nichukue nafasi hii jameni, nimuite ndugu yangu Patrick Ole Ntutu, gavana wetu wa hapa Narok, atusalimie.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, kwa hapa Wasamburu na Kajiado na wabunge chungu mzima na waheshimiwa MCAs na watu ya hapa Ntulele. Enda supa pookin. Meisisi Olaitoriani. Erorokoki siye nidoltata, kila erorokoki siye nidoltata, erorokoki siye nidoltata. Enkuna nji taa amu ijo kaayieu naajing alaji kidogo. Your Excellency, mimi nataka nichukue nafasi hii niseme tena karibu Narok na ujisikie huko nyumbani. Hizi ESP market kwa Narok County tuko na 12. Within the next 3 months, leo umefungua mbili, hii ya Suswa na hii ya Ntulele. Kuna zingine within the next 3 months tutakuita utufungulie. Hiyo ni kazi ama ni siasa? Your Excellency, mimi niko na maombi mawili tu kwa sababu ulikuwa hapa Ntulele, ndio nipee hao wenzangu. Ya kwanza, kuna hii barabara ambayo inapita hapa inatuunganisha na Kajiado. Your Excellency, hii barabara itatufungulia sana ili tuweze kupata njia mzuri ya kupita, na tunataka lami. Na Your Excellency, najua tuko na hii budget ambayo inakuja June, utusaidie na hiyo barabara. Ya pili, Your Excellency, tuko na vijana wetu hapa ambayo ni boda. Wa vijana wa boda muko? Wa vijana wa boda muko? Your Excellency, mimi kwa ile mpango yangu kidogo ya county tumeform SACCOs. Naomba tu kwa sababu karibu sasa tuanze hiyo SACCO, tuwawekee pesa kidogo, hata wewe pia unirushie kitu kidogo, alafu tusaidie tuinue hawa vijana, kwa sababu kidogo wanaongea mambo mengi, wanasema sasa mmeinua wakina mama na je sisi hustlers. So hiyo Your Excellency, nataka kusema hivyo. Nimeona Bishop Mereu hapa, ile mambo ambayo rais wetu amezungumza tayari uniulize, kwa sababu mimi niko na mpango yako. So usikuwe na wasiwasi, mpango yako imekamilishwa. Sasa utakuja kwa gavana badala ya kwenda kwa Your Excellency. Lamaasai lang itii anaa mitii? Ketabawua ormusee lorkijiji anaa keitu? Ketii enkop anaa metii? Korais ele enaa omarais? Kainyoo enkae nikintoki ayieu? Eiroro ele tung'ani etejo ntokitin ong'uan naataasaka yiok. Etii Kedong Ranch, etii kuna kulie siaitin pookin naataasaka Irmaasai. Amaa taata amu kelotu enoshi kwetita, entejo oo. Naa keponu irmoruak aitashe tenewueji aajo ekiyieu kura, entejo oo. Emikintoki taata aikilikuan aajoki ainyoo doi oshi itaasa akata anaa piijing'ijing kulo orikan. Amaa tinikintashe yiok entim e Ruto, nikijo nena sokoni nikiteshetakita ntae, lelo lami likipik tende, kalo nchoncho kura? Jii ng'ae doi? Mening'ito doi jii ng'ae? Eji ng'ae ishori kura? Metamayiana ntae Enkai.
Asante. Asante sana mairorokino sidai toloing'ang'e meisi Yesu. Lo Maasai etejo apa Irmaasai meitemenayie sidai ilopir lenyenak. Kesipa dei mesipa? Amaa kuna tokitin pookin Metabaiki aibelekenya aasuj enkatini ekisuj. Emaitodua rais nkaik enyenak, maitodua rais nkaik enyenak. Ashe oleng. Your Excellency, mimi na